Kushukuru tu kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata kupitia YouTube channel yetu. Kipindi kinaitwa Maslahi ya Vijana, ambapo tutakwenda kuangalia mtazamo wa vijana na tutakwenda kuangalia mtazamo wa vijana tofauti tofauti juu ya fikra zao kwenye topic ambayo tutaidiscuss leo hii. Mimi naitwa Elias Simon, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Zara Saleh, yeye anatoka ICCAO. ICCAO ni taasisi ambayo inajihusisha na vijana juu ya kujenga fikra za vijana. Kuendelea moja kwa moja, nafikiri nimkaribishe Zara. Zara, kwanza mambo vipi?
Poa, mambo yanaendaje? Tupo na topic ya fursa ya vijana katika uongozi. Tunataka kujua kijana kama kijana huko nyumbani, tukuinspire leo, kuna nafasi ngapi ambazo kijana anatakiwa agombee au achangie lakini hajui. Kwa hiyo leo tuko Tabata, mtaa gani?
Huu mtaa Msimbazi.
Basi tuko Tabata na uongozi ambao ni wa vijana kabisa. Yaani tuko na mwenyekiti wa mtaa huu, tuko na mjumbe kama mnavyoona jamani ni vijana. Mimi mwenyewe nimeshindwa kuamini.
Naamini vile vile tutapata madini vile vile Zara, si ndio?
Kwa majina mimi naitwa Ali Nasibu Mtakuja. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Msimbazi Magharibi hapa Tabata, na niwakaribishe pia mtaani kwetu, karibuni.
Asante.
Ndio. Pia pamoja nao nipo na wenzangu ambao ni wajumbe, na kama ulivyo mchakato wa kawaida, mimi kama kijana nilijitokeza na mimi kugombea katika nafasi ya uwenyekiti, na niliamini na naweza kama kijana kupambana na ugumu wote ule uliokuwepo kisiasa katika nchi ya Tanzania, lakini naamini katika uzito wote nilifanikiwa kupita. Hatimaye leo mimi nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Msimbazi Magharibi. Basi ndio hivyo tunasongesha katika maendeleo.
Aisee, yaani umetuinspire sana.
Hatari, hatari.
Unasemaje wewe?
Mimi naweza nikawa nasema kitu ambacho nimekiona kwa mwenyekiti ni kwanza ni fikra zake kwanza akiwa kama kijana, sababu siri ya kuwa kiongozi yeye akiwa kama bado kijana mbichi kabisa, anaweza akatufafanulia ni kipi kwanza kabla tujaanza mjadala.
Kwanza ninazo ndoto za kuona watu wanatoka pale walipo sehemu A kwenda sehemu B. Nikiwa kama kiongozi, napenda sana watu kufika katika lile eneo ambalo mimi nataka. Naweza nikamuona mwanamama amekaa pale hana msaada wa kuweza kusaidiwa na mtu yoyote, lakini mimi ndoto zangu nataka kumsaidia yule mtu. Ukiwa katika hali ya kawaida tu una mamlaka kuweza kumsaidia, lakini ukiwa kama kiongozi, hata kama una hela ya kumpa, unao uwezo wa kwenda sehemu kumsemea na akasaidiwa. Kwa hiyo ndo ndoto yangu, ni kusaidia watu. Mimi napenda kusaidia watu. Kwa hiyo hiyo imenipelekea kwenda kugombea uongozi ili niwe kiongozi, ili nisaidie watu.
Je, kweli tafsiri ya uongozi uko kwenye ndoto na passion ya mtu tangu mdogo, au hata mtu mzima anaweza akafikia sehemu, au kama kijana saizi anaweza akajifunza kuwa kiongozi? Tuipate tafsiri ya kiongozi na uongozi wewe unavyoielewa.
Mimi nafikiri kiongozi ni tokea mdogo. The way anavyokuwa sasa ndivyo aidha jamii iliyomzunguka kumgundua au yeye mwenyewe kujigundua. Unaweza kuona mtu anaanzia tangu monitor darasani, anakwenda anakwenda, hata kama wale yani chuoni anakuwa rais au waziri, sekondari anakuwa kiongozi labda wa mazingira, ndio uongozi ulivyo. Kwa hata katika maisha yake anapozidi kuwa mkubwa anapata zile nafasi ya uongozi. Uongozi ni kipawa, kipaji fulani ambacho Mungu anakuletea kwa watu, anakuletea kwako na watu wanakiona, ndio uongozi. Uongozi ni nini? Uongozi ni kubeba maono ya watu na kwenda kuwasaidia, ndio uongozi.
Mimi nafikiri Zara utakuwa umejifunza kwenye maana ya uongozi. Ipo hivyo, si ndio? Kikubwa mimi nafikiri tuanze juu ya kuangalia fursa ya vijana katika uongozi. Vijana wanapata fursa gani sana sana kwenye kuona wanajumuishwa vipi kwenye swala la uongozi?
Au kuna ngazi zipi kwenye nchi yetu kuanzia hii serikali ya mitaa mpaka level ya taifa ambazo kijana anaweza kaingia akagombea na akaanzia utaratibu wapi? Mchakato unaanzia wapi?
Katika nchi yetu ilivyo, muundo wa nchi yetu, kijana amepata fursa katika sehemu nyingi za uongozi, kuanzia serikali za mitaa, udiwani, ubunge, mpaka ngazi za juu kabisa. Hata kijana anaruhusiwa hata baadaye kuja kuwa waziri pindi tu atakapokuwa mbunge, lakini kwenye masuala ya urais wameweka kuna umri fulani unaanzia age labda 40 fulani hivi kwenda mbele. Lakini kijana Katika nchi hii ameruhusiwa katika sehemu kubwa ya uongozi na yeye kushiriki. Hakuna nafasi au ile mentality ya zamani ya watu kusema labda utu fulani, labda umri fulani ndio mtu mzima ndo anastahili kuwa kiongozi. No, kijana amepewa nafasi katika sehemu mbalimbali. Yeye tu mwenyewe uthubutu wake katika kuthubutu kwenye zile nafasi. Akithubutu basi hazijamzuia. Nafikiri iko hivyo.
Mimi naweza nikawa kweli niko inspired, nataka kusaidia watu, lakini kuna mazingira yametuzunguka katika jamii yetu ambayo yanaweza yakamuia vigumu kijana kufanya kutaka kugombea. Labda tuulize hata viongozi wengine hapa waliokuwepo kwenye familia. Mimi wewe kama wewe ulivyotaka kugombea au hamna hata mmoja alikutia kikwazo kwenye nyumbani ile wewe chizi nenda au jamii nini dogo vipi watuambia nini?
Kwa majina mimi naitwa Sauda Rajabu, ni mwanafunzi wa GTI Hombolo Dodoma. Niko hapa mtaa Msimbazi Magharibi, nipo field. Mzazi wangu ndo aliyeniinspire sana nisomee hii course. Nilikuwa sijui kabisa kama unaweza kusomea utendaji. Nijua tu yani kama vile watu wengine wanavyogombea hivyo unachaguliwa, lakini kumbe sio, mpaka usomee ndo uwe hivyo. Nilimuuliza kwanza baba yangu, kwa nini unataka mimi nisomee hii kozi? Akaniambia ni kozi nzuri, unaanzia chini serikali za mitaa, lakini ukisoma na ukifaulu vizuri utafika ngazi ya juu na utakuwa na maendeleo vizuri tu, sio lazima usome kozi nyingine. Nikamwambia sawa, ikabidi nisome.
Kwa hiyo Zara, kunataka kuniambia natazama kwa macho mawili kwa kuamini kwamba kiongozi kumbe anaanzia kwenye familia, si ndio? Lazima aanze kwenye familia. Eti bro, karibu. Unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani na wewe ni nani hapa?
Kwa majina anaitwa William Simbe, ni kiongozi wa vijana katika mtaa huu ambaye anawakilisha vijana kuja serikali ya mtaa. Kwanza kiongozi, kuna aina mbili ya viongozi. Kuna yule wa kuzaliwa na wa kujifunza. Ila ili uwe kiongozi, lazima uwe kiongozi katika ile eneo kwanza ulipo, katika ile low level. Kwa kwamba unaweza ukawa kijana au mtoto wa familia fulani, lakini sasa unaweza ukawa kiongozi katika ile familia, ndo pale wazazi wanaona focus yako, wanajua kwamba huyu ni sahihi. Ndio maana unaweza ukakuta katika familia zingine mtoto akawa wa mwisho kuzaliwa, lakini yeye ndo akamanage au akaongoza wale wenzake wote kutokana na ile hekima na busara yake. Na sifa ya kiongozi, lazima wewe ndio uwe wa kwanza, watu ndio wanafuata. Yaani sio yule ambaye unasogeza watu waende mbele alafu wewe uwe nyuma. Yaani tuna ile kwa kizungu wanasema leadership. Sivyo? Yaani kwamba wewe ndio, yaani kwenye mpira tunasema na nini, I mean kapteni au na kwa Kiswahili tunasema nahodha, kwamba wewe ndio mstari wa mbele. Kwa hivyo kwamba jamii zinazotuzunguka ndio za kwanza kutushawishi sisi kuwa viongozi, kwamba wanatukubali, yani ile perception yao kwetu sisi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku jamii yenyewe inakwambia wewe unatakiwa ufike pale. Na sifa nzuri ya kiongozi kwamba sio sisi wenyewe tunataka tuwe viongozi, ila jamii. Ndio maana hata mwenyekiti pale alipozungumza kwamba jamii ilifika sasa, tukasema kijana huyu anastahili sasa hivi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sio yeye. Jamii ndio iliona kwamba anafaa, sasa hivi ni wakati wake.
Mwenyekiti, nirudi kwako. Kwako dada, tumeona hapa moja kati ya siri ambayo ameweza kuongea kwake yeye juu ya uongozi, anadai kuwa familia yake iliweza kutazama iko kitu. Kwako jamii ilianzia wapi? Ni ndani kabisa ndo jamii ikakuona au jamii ilikuona familia ikukuona kwenye hili?
Jamii imeniona, familia ikuniona. Kwa mfano tu hata mama yangu yani alisema, "Wewe kwani unapenda kujipajipa pressure hivi yani? Kwa nini? Kwa sababu unaenda kugombea na watu 30, 40. Una uhakika gani utashinda? Kwa nini unapenda mambo ya yani kwa nini unapenda pressure yani?" Kwa sababu mama yangu mimi anaona kwamba unapoenda kushindana, yani aamini kwenye kushindwa, na yeye anaona kushindwa ni aibu. Sasa mimi sipo kama yeye mama na sasa lazima niende nikafanye kwa nataka nimbadilishe mama yangu zile fikra alizokuwa nazo, kuona kwamba kumbe tunaweza tukadhani hivi ikawa sivyo. Kwa jamii yangu kweli imeona, familia yangu kwani wanakwenda wanarudi, wanakwenda hawaamini moja kwa moja mpaka matokeo yalipotokea. Sasa na wao ndo wanaamini. Kwa zipo jamii za namna hiyo.
Vipi? Lakini mimi nadhani katika haya machache tuliyosikia, mimi ambacho naweza kusema nimejifunza.
Uongozi pia unatokea kwenye uongozi binafsi. Yaani kijana lazima ajifunze kuwa kiongozi yeye. Unajua ile kama anavyosema jamii, sijui jamii inakuzunguka ndio inamuona, lakini kwa sababu ya matendo yake. Lakini sidhani kama angekuwa na matendo ya ovyo ovyo, hana ile tunasemea personal leadership, uongozi binafsi, mwenyewe anavyoamka, anavyopanga ratiba zake, anavyoongoza mambo yake, anavyotoka nje, anavyosaidia kitu fulani. Huo ni uongozi binafsi, unajua ile mtu ambaye anaweza kufanya vitu bila kutumwa. Akajifanyia, na pale watu wanapoanza kukuona wewe sasa, yule kijana hatufai, yule kijana hatufai. Kwa hiyo nadhani pia inaanzia kwenye uongozi binafsi, au unasemaje? Mimi nadhani nyinyi mlikuwa ni vijana tofauti kwenye jamii, ndio maana hata watu wakawaona.
Kwa majina naitwa Hamisi Maneno Hamisi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa ambaye nahisi kwamba wazee au wakubwa wangu waliona undani wangu wakajua kwamba huyu anafaa kutuongoza, kwa sababu sio kila kijana anafaa kumuongoza mtu. Nadhani kuna vijana wengi sana mtaani, lakini mpaka imefikia hatua sisi ndo tumepointiwa kwamba wewe unafaa. Ina maana watu walishaangalia kwamba wewe una tabia fulani ambayo hata mtu akikuletea matatizo yake una uwezo wa kuyatatua kwa wakati au kwa kumpa moyo ili mradi naye akaridhika. Mimi niseme tu, unapokuwa kiongozi kuna mambo mengi sana yanatokea, na hususani mnapotafuta hizi nyadhifa za kuwa viongozi, mnaweza mkaenda kukaa, kuna challenge nyingi sana mnakutana nazo hapa katikati, lakini kuna watu hawataki uwe kiongozi, lakini katika jamii kuna watu wanataka uwe kiongozi. Kwa hiyo lazima ujue hizo tabaka mbili zipo katika jamii. Wale ambao wanataka uwe kiongozi wameshajua nini ulichokuwa nacho ndani cha kuwasaidia watu. Na kuna mtu hataki uwe kiongozi, yani yeye tu binafsi yake ndani, yani hapendi, yani sio kwamba anaweza akaona umuhimu wako, lakini hapendi wewe uwe kiongozi wake. Kwa hiyo nao ni changamoto ambazo tunakutana nazo mtaani kwetu na hususan kwenye jamii tunayoishi. Kikubwa ni kwa sababu sisi ni wajumbe, na mjumbe kazi yake ni kuchukua kero za mtaani kumletea mwenyekiti. Yeye mwenyekiti ndo mtatuzi wa yale mambo. Sisi hatuna mamlaka kutatua jambo bila kupata idhini ya bosi. Mwenyekiti ndo bosi wetu sisi. Kwa sisi tunachukua majambo mtaani, kero tunamletea mwenyekiti. Kwa hiyo yeye ndo mtatuzi wa mambo yote.
Mwenyekiti ndo rais mwanangu mtaa.
Mi Zara na swali bwana.
Da.
Swali langu bado lipo kwa mjumbe. Umeongelea sisi kwa kumaanisha hujumla. Wewe kwako ulikutana na changamoto gani kama mjumbe?
Mimi kwanza awali nilikuwa sio mjumbe msimu ulioisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu, huu mtaa wetu sisi ni mchanga. Na awamu ya kwanza ambapo ndo tunagawanywa kuwa mtaa, mimi viongozi waliopita waliuona umuhimu wangu, wakanichagua kama kiongozi wa ulinzi shirikishi, kwamba nilikuwa ni kiongozi wa polisi jamii, na nilifanya kazi yangu kwa weledi na nashukuru Mungu. Ile ndo ilinipa mimi credit kwa wananchi kwamba huyu sasa anafaa kutuongoza, na ndio maana hata nilipoingiza jina langu sikupata shida. Nilipata shida kwa watu wa pembeni ambao hawakutaka mimi niwe, lakini kwa wananchi waliotaka mimi niwe, nilikuta najisikia furaha. Yaani wao ndo walinipoint tunataka uwe kiongozi. Sawa. Nilikuwa yani nataka, unajua kuna ile una hamu ya kuwa kiongozi, lakini una hofu. Taweza kweli? Na uzuri sisi hatujakuwa sana kwenye mambo ya chama, lakini chama ndo kimetukuza. Na ndio maana katika mfumo wetu sisi, maana sisi mimi ni mjumbe ambaye nimepitia kupitia Chama cha Mapinduzi. Nimekuzwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimenilea. Na ndio maana sisi kule kwetu kuna umoja wa vijana. Ule umoja wa vijana waliniseti kwamba wewe sasa unataka kuwa kiongozi. Tunataka uwe kiongozi. Walinipa hiyo, yani tuseme kama walinipa mwongozo, tunataka uwe kiongozi, ila mimi nilikuwa nina hofu. Taweza kule kushindana na wazee, watu wazima ambao washakaa katika eneo kama lile. Unajua zana zetu sisi wa Afrika, unajua kabisa ukishataka kuwa kiongozi ugombane na mzee, lazima kwamba ujikoki.
Kwanza kijana unakuwa una nidhamu unajua.
Ujikoki na kama hivyo dhana za watu wengine kwamba vijana hawana nidhamu. Ila mimi hilo nalipinga. Na nalipinga kwa muono wangu mimi, kwa makuzi yangu mimi niliokuwa, sio kweli. Wapo ambao wanatuharibia na hata wazee wasiokuwa na nidhamu wapo, sio vijana. Lakini kuna vijana ambao wanatuharibia sisi sifa kwamba kijana hana nidhamu, kijana anakuwa sio mstaarabu. Lakini kwa makuzi niliokuwa mimi mpaka najisifiaga mwenyewe, maana wanasema usingoje ukasifiwa. Najisifia mwenyewe kwamba mimi nimekuwa katika makuzi yale mema ambayo hata watu wa pembeni wakiona wanajua kweli huyu kijana amelelewa na wazazi wake. Chama kinamkuza mtu, kinamtengeneza kiongozi. Chama. Umoja wa vijana unapika kiongozi, halafu chama kinambariki kiongozi. Kwa hiyo nilipikwa, nikabarikiwa, nikatolewa. Wananchi wakaona kwamba sasa huyu anafaa. Na uzuri kama nilivyosema awali kwamba wananchi ndio walinipoint kwamba wewe tunataka ugombee. Alhamdulillah, mpaka hapa nilipofika ni kijana mdogo, lakini naongoza watu wazima na nina uwezo wa kutatua migogoro ya ndoa japo sijaoa.
Anakwambia nilipika nikabarikiwa. Ehe, alipikwa akabarikiwa.
Alipika. Hapo sasa narudi kwa swali langu kwanza, tukije unajua vijana tunaongeaga tu shortcut. Mwanangu ukifanya hivi tutatoka, ukifanya hivi tutatoka. Lakini sasa hizi tuanze kuambiana ukweli. As much as tunaambia kuna fursa, kuna uongozi na kweli tumewaona vijana ni viongozi hapa, tumeshuhudia kwa macho yetu. Lakini sasa ule mchakato hasa ukoje? Yaani anatakiwa aanzie wapi? Mimi hapa sasa hizi nataka na mimi mwakani mtaani kwangu ni mwenyekiti. Nimechelewa au nianzie wapi? Au ndo kama nijiunge huko kwenye chama chochote niwe kwenye, yaani mchakato unakuwaje mpaka niwe nije kuwa na hiyo sifa, nikapikwe wapi?
Kwanza kama alivyotangulia kusema mjumbe, hakuna kitu ambacho unazali yani kikaja tu buba. Kila kitu kina maandalizi. Hata mimi unaona leo kuwa ni mwenyekiti mdogo, lakini maana yake niliandaliwa nikiwa mdogo zaidi. Hapo awali unajua nilishakuwa kiongozi kwenye chama kwa muda wa miaka 5 nikiwa kama katibu wa eneo hili. Miaka inayokuja nikawa kiongozi mwenyekiti wa vijana katika eneo hili miaka 5, unaona? Na baadaye sikuja moja kwa moja kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nikagombea ujumbe kwanza kama huyu bwana miaka 5. Nikakaa. Kwa hiyo angalia umri niliokuwa nao sasa hivi na miaka 28. Angalia sasa hivi miaka mitano mitano nilianza nikiwa na umri gani? Kwa hivyo kila kitu kinaanza kwenye maandalizi. Kwa baada ya kuwa mimi ni mjumbe pia wa serikali ya mtaa miaka 5, maana yake nini? Nakwenda kwenye mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikiwa nafahamu taratibu na kanuni zote za kuwa kiongozi, za kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo ukitaka kuwa kiongozi, ukitaka kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kama walivyosema, lazima upite kwenye maandalizi. Mfumo wa nchi yetu una vyama, lazima uanzie kule kwanza. Sababu huwezi kuwa kiongozi pasi na kutokana na chama fulani. Kwa lazima kule uanze. Wanasema huwezi kuingia peponi bila kupitia kwenye dini. Kwa lazima uwe kama ni Muislamu ili uende peponi, au uwe Mkristo ili uende peponi. Mungu ampeleki mtu tu peponi, ajue atamleta kwa mfumo upi. Ndo uongozi ulivyo, kwamba maandalizi yako anza kuyafanya katika chama chako. Chama chochote tu kile ambacho wewe unakiamini, anza nacho huko. Wale wakikuamini wanakuja kuaminisha umma wa Tanzania kwamba huyu anafaa, kama alivyoelezea huyu bwana. Kwa hiyo kule baada, kama mimi nitoka kwenye umoja wa vijana pia. Kwa hiyo na mpaka sasa hivi bado nipo umoja wa vijana. Kwa hiyo wakisha kupika kufika ile hatua ambayo wanaona sasa huyu anastahili, unakwenda. Tunao watu wengi tumeanza nao, lakini bado wanaendelea kupikwa kwa sababu uongozi pamoja na kufundishwa pia ni karama ya mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa tuko 15, wote tumepikwa kwa wakati mmoja, wote tunakwenda kwa wakati mmoja.
Ni fursa vile vile kuwa na karma. Kaongelea hapo mwenyekiti. Au
Nimesema karama kwa nini? Karama kwa maana kila mtu Mungu kamleta anacho kitu ndani yake. Sasa ni kukitambua tu wewe. Na kile kitu chako unasaidia jamii. Wapo watu wanasaidia jamii kwa staili nyingi, wapo watu wanasaidia jamii kwa kuhabarisha tu, wanasaidia jamii wanapata uelewa. Kwa hiyo wewe karama yako Mungu ameleta, unasaidia jamii kwenye uongozi. Ndio hiyo, ukishaitambua maana yake unastahili kuwa kiongozi. Na lazima ujitambue wewe mwenyewe na kujiamini, kwa sababu mipito ya uongozi ni mapito ambayo ukiwa na umri kama wa kwangu unaweza ukakaa pembeni kwa kweli.
Vijana unajua tunataka shortcut. Kwanza uko kwenye chama kwenyewe mpaka ujulikane, unakuta mimi mwanangu na kadi, yani na chama. Kwa hiyo kuna vile vikao vyenyewe nikitumia message sionekani. Sasa nikishajua naenda kukaa hata hela yenyewe sipati, hamna hata shilingi 100.
uendi kabisa.
Sasa hapo vijana tunapokwama. Sasa nataka leo vijana wenzetu kwa kweli.
Hauna karma. Hauna karma.
Sio karma. Haya ni mambo ya ndio nataka vijana wetu leo watuelimishe. Inakuwaje mvumilivu yani?
Kwa nini uendagi kwenye hivyo vikao?
Kwenye sasa ndo tutaka nipate karma. Karma si zinaambukizwa au sio? Ndio maana tuko na vijana wetu ambao washafika ili watuonyeshe njia. Mimi niweze kuvumilia vile vitu vikao sijui nini huko mpaka, maana kwa kwenyewe kuna uongozi, kuna vyama sijui kuna vitu gani huko. Mpaka ufike mpaka wamekubalika kama hivi sio mchezo. Kwa hiyo nataka niwajengee picha vijana ndio watazama waone kabisa kama it wasn't that easy sasa.
Haikuwa rahisi kihivyo. Kwa hiyo tuwasikize vijana wenzetu hapa walipata wapi kama mataa ya kupikika, kwa maana ule uvumilivu wa kupikwa nako kwa walipokuwa wanapikwa wakapikika, walikuwa wanafanyaje kufika?
Wakapikika. Tumsikilize dada hapa.